Katika kitu ambacho chingine ambacho nimekigundua, tukizungumzia changamoto ya kwanza, sehemu ya kulala mabweni, na eneo la pili ni sehemu ya kusomeshea Qur'an, na sehemu ya tatu ni sehemu hii ambayo mnaiona katika video hii, jiko hili. Ndio jiko ambalo wanalopikia watoto. Kwa kuwa ni vijana wanaweza kupika wenyewe ili kujizoesha kazi za kibinadamu, wajibu wao kama binadamu, wajibu wao kama wanaume, kwa sababu jambo la kupika mwanamke mwanamume anaweza kupika, na watoto wanatakiwa kufundishwa kazi, kupika ni vizuri. Kwa hiyo kwa kutafuta mpishi tu haina haja, lakini angalia hali ya jiko ambayo lilivyo. Angalia jiko hilo, hali sio nzuri. Kwa hiyo hapa pia panahitajika jiko la kisasa, patengezewe jiko la kisasa ambalo ni shida zimeshakuwa sasa ni tatu muhimu: sehemu ya kulala, sehemu ya kufundishia, sehemu ya jiko. Na kila ninavyochukua muda kukaa katika eneo hili najaribu kupata changamoto ambazo zipo, lakini mpaka dakika hii changamoto ambazo naendelea kwa kuwa niko hapa muda huu basi, na nitakuwepo sana ili nijue kwamba tatizo ni nini hapa na namna gani tutaweza kutatua matatizo yaliyokuwepo hapa. Lakini mpaka sasa hivi nikizungumza kwa klipu hii ambayo ninawatumia, nimegundua kwamba tatizo sehemu ya kulala, sehemu ya kusomeshea, sehemu ya jiko, mpaka dakika changamoto ya tatu mpaka dakika hii. Kwa hiyo naendelea kutafiti, inshallah tutaambizana kwa kila hatua ambayo inayokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah ape baraka, Mwenyezi Mungu afungulie, Rabbi muweze kuwasaidia watu wa muuminin. Mko wapi, wako wapi waumini? Waangalie kazi ya mtume wetu Muhammad ambayo watu wamejitolea nguvu zao, wamepoteza wakati wao, wamejitolea kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu na ujumbe wa mtume wetu Muhammadin. Kwa hiyo tuunge nguvu juhudi hizi, tuziunge mkono juhudi hizi ili kuzuihisha imani zetu, ili kuihisha dini yetu, ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akatufufue miongoni mwa watu wema pamoja na mtume pamoja na masahaba wote ambao wa kheri. Mwenyezi Mungu atufune watu wa kheri, muuminin. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni tukabaki tutakwenda kuishi na bwana mtume katika Firdaus. Mwenyezi Mungu atupe moyo, Mwenyezi Mungu atokee wale muuminin, inshallah asaidie hali hii ambayo tunaiona mbele yetu ya Rabbul Alamin.